Lakini pia ni mratibu wa mradi wa M-Mama, usafirishaji wa mama wajawazito waliojifungua ndani ya siku 42 na watoto wachanga kuanzia siku 0 mpaka siku 28. Kundi hili nililolitaja, pindi wanapopata matatizo au dalili za hatari, wanapaswa kufika kwenye eneo la kutibiwa kwa njia ya mfumo wa M-Mama kwa kupiga simu namba 115, ambao hiyo simu inapokelewa Mtwara dispatcher, yaani katika mkoa wa Mtwara hicho kituo kinapatikana Ligula hospitali. Kwa hiyo akipiga 115, wahudumu au wafanyakazi wa dispatcher wanaweza kumuuliza mhusika maswali kadhaa. Baada ya kuelewa yuko wapi au kwenye zahanati gani, wao ndio wanampigia dereva jamii au ambulance kwa ajili ya kuomba msaada kupeleka mgonjwa kwenye eneo husika. Kwa hiyo kwa kifupi inaitwa M-Mama. Mbele yenu hapa ni baadhi ya madereva jamii ambao wamejaza mkataba na mkurugenzi wa mji kukubali kutoa huduma hiyo kwa wagonjwa wetu au walengwa wetu. Hii huduma ilianza mwaka jana 2023 tarehe 1 mwezi wa 4, ilifunguliwa siku ya Mwenge Mtwara. Kwa hiyo ilifunguliwa rasmi siku ile na huduma ilianza. Tulimaliza fesi ya kwanza mwezi wa 3 tarehe 28 na kuanza fesi 2 tarehe hiyo hiyo. Tulitoa tena matangazo kwa madereva jamii ambao watahitaji kutoa huduma hiyo. Tunashukuru tulipata madereva jamii wapya 6, na baadhi wale wa awamu ya kwanza kuna baadhi yao waliacha kutokana na sababu mbalimbali. Hivyo basi tuna dereva jamii 15 ambao watatoa huduma au wanaendelea kutoa huduma katika halmashauri ya mji Masasi. Kwa hiyo hao tunawaona mbele yetu ndio kati yao, hao ni wawakilishi. Kuna wengine wametoa udhuru, wengine wameondoka asubuhi.